Vinapita, vitu vyote duniani we, vyote vinapita, bali hata utajiri we.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina lake Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Hesa kalamai eseka. Lord rice adresita nadresai larisa. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya mioyo hii ambayo umeona ni vema wakaurithi ufalme wa mbinguni. Tazama mimi ninawafunza kwa habari zangu, nami nawapa utakatifu na kusafisha mioyo yao, wakapate kuwa safi katika mimi, nao wakapate kurithi ufalme wangu wa mbinguni, nao wakapate kukaa pamoja nami nitakapokuwa, nao wawepo milele na milele. Maana nyumbani kwangu kuna makao mengi, lakini ni kwa wale walioungama makosa yao na wale waliokuwa tayari kupoteza nafsi zao kwa ajili yangu. Tazama mimi nawatia hawa masikio yao yakawe yamefumbuka, wakapate kustaajabu na kukutukuza, kwa kuwa wewe ndiwe unayekaa ndani yangu, nami ndimi ninayekaa ndani yako, na sisi tumekuwa umoja, mwili mmoja na roho moja. Halesa glory Masihi. Natumai upo salama na unazidi kusonga katika viwango vya uokovu. Nataka kufundisha somo fulani hapa ambalo ni baraka sana kwa yeye anayetaka kwenda mbinguni, na ni chukizo sana kwa yeye ambaye hana nia wala hajawahi penda mbinguni. Oh, sai God ralima glory my slate. Lakini wote wajao kwangu hapa kwa channel, najua hakuna anayenitazama ambaye hataki kwenda mbinguni. Kila mtu ajaye kwangu amevutwa na Baba, maana asipovutwa na Baba hawezi akaja kwangu. Lakini yoyote aliyevutwa atakuja kwangu, nami nitampa ule uzima wa milele. Maana kila ajaye kwangu sitampoteza, bali inapasa niwatunze, niwalinde mpaka nitakapoondoka nao duniani. Lese bi nitakaporudi katika ufalme wangu. Marko Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa mtini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Haleluya! Yaani hapa ni Bwana na Mwokozi Yeshua anatazama mtini, yaani anatazama mti wenye matunda, lakini akauendea ili ale tunda, akapata hamna tunda, na akaulaani kwamba tangu leo mtu asile tunda kutoka kwako. Sasa hapa ni fumbo, mti ni mwanadamu. Sasa Roho wa Mungu anapokuja, mwana wa damu alivyokuja duniani, anapotafuta tafuta mtu ili aone tendo hata moja nzuri la utakatifu, halioni. Kwa hiyo anaishia kukulaani. Nakumbuka, kilicholaaniwa hakiingii katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ese paila it. Huenda wewe unasema umeokoka, unaenda kanisani, lakini wapi matendo ya Mungu kwako? Utajuaje nimeokoka? Tazama matendo. Matendo ni nini? Matendo sio lazima kila mtu aamini. Unajua watu wanadhani kwamba kumsaidia maskini na kuchukua sijui wema kwa wema, sijui wema, kumsaidia maskini, kufanya nini, hiyo sasa ndio matendo. Hiyo sio matendo. Wenye dhambi wanatenda. Haujaona wazungu ambao ni maatheist hawajaamini kwamba Mungu yupo, lakini wanasaidia maskini na mayatima kama nini, mpaka wengine wanaishi na wao. Kitu kinachomfunga mwanadamu asiurithi uzima wangu ni matendo yasiyoonekana. Hiyo ndio uokovu. Yakobo anasema dini nzuri ni kuwasaidia wasio nacho Kuwatazama mayatima na wajane. Hiyo ndio dini nzuri. Kuna matendo ya nje ambayo mwanadamu yeyote anatenda tu. Atheist anatenda, wazungu wanatenda, wazungu wanasaidia Waafrika huku. Lakini kuna uokovu ni matendo yasiyoonekana, ni mema. Yaani wema wako hata kama mtu hajauona, Mungu anaufurahia. Haleluya. Yaani matendo ya ndani. Ndio maana pale ambapo yule mwanamke aliyekuwa kahaba, yule mwanamke alikuja na marhamu, mafuta ya marhamu. It was just an expensive oil. Ilikuwa mafuta expensive sana, mafuta ya gharama ya juu, akamimina kwenye kichwa chake. Haleluya. Ilikuwa mafuta ya kutunza nywele Israeli. Mitume walilalamika, kwa nini mwanamke huyu asiuze mafuta haya akawapa mayatima na wajane? Anayaharibu. Yaani Torati ndo ilikuwa yo matendo. Yaani Torati walidhani ukichukua chakula ukila na yatima ndo sasa umempendeza Mungu, ndo umefurahisha Mungu. Lakini yeye anasema mwacheni huyu, kwa nini kumtaabisha? Mwacheni huyu. Kwa sababu gani mwacheni huyu? Kwa sababu maskini, wajane na mayatima mpo pamoja nao siku zote, lakini mimi hampo pamoja nami. Sikatai kusaidia mayatima, wajane, maskini na nini na muhitaji, lakini hilo sio jambo la kwanza ndani ya wokovu. Aliwaambia hao mnao siku zote, lakini mimi hamnami. Mtanitafuta lakini hamtaniona. Ina maana ya kwamba Mungu hataki ukimbie kuwasaidia mayatima na wajane, anataka kwanza ujisaidie. Yaani ina maana utubu dhambi zako, usamehewe, uanze kutenda wema kutokea ndani. Ndio maana makanisa mengi utayaona tu wanasema Mungu ni mwema, utenda wema, lakini ndani yao wana machungu na maumivu, hakuna uokovu ndani. Uokovu wao ni kwa sababu kuonekana tu na watu kwamba nimeokoka, ninavaa kwa namna ya kujisitiri na ninafanya fanya nini na nimebeba Biblia, lakini ndani. Kumbuka, Mungu hatachukua mwili huu mbinguni, Mungu atachukua roho yako mbinguni. Kwa hiyo matendo ya roho yako ndo yanafurahisha Mungu kabisa kuliko matendo ya mwili wako. Roho ikitenda mema, mwili utatenda mema. Maana ndani ikizidi nje, ndani huua nje. Yaani ina maana dhambi za ndani zinapooshwa, nje yako itakaushwa pia itaoshwa. Lakini nje ikiwa safi haiwezi enda ndani. Ndio maana mtu ambaye wokovu wake umejengeka kwenye misingi ya kutenda wema, kuonekana, kutenda wema, kutenda wema, hiyo wokovu ya nje hii haimpeleki mbinguni. Wokovu ya mbinguni inaanzia ndani, inatokeza nje. Nasema utawasaidia mayatima, maana Biblia imesema hiyo ndio dini sawa sawa sawa. Utawasaidia, yani kukija na nafasi ya kusaidia mtu msaidie na awe muhitaji. Ilisema saidieni wahitaji. Mtu asiyehitaji hufai kumsaidia. Yes, glory barika na resista. Yaani ina maana usaidizi wako utoke katika roho, sio kwa akili kwamba umeona huyu amevaa kiatu ambacho kimejipinda. Pengine anashiriki, alimtendea Mungu mabaya mengi, Mungu anamwadhibu, wewe unakimbia kumsaidia. Sio kila kiwete asaidiwe, sio kila kipofu asaidiwe, sio kila maskini. Ndio maana ukisaidia mtu kama bado hujajawa na Roho Mtakatifu, unafanya zero work. You are an atheist. Hii keka masikre isa. Lakini Mungu anataka kwanza uokoke, akuokoe, alafu usaidie. Mtu akija, mtu ambaye ameokoka, ukienda akusaidie, akusaidiage na akili. Usaidizi wake wanga anasikia kutoka ndani ya roho yake. Ndio maana hata mtu kumtolea Mungu sadaka, Mungu wa kweli, uanga inatokea ndani. Nasikia mimi nampa Mungu ndani, maana huo wema ni wa ndani. Wema wa nje ni photocopy. Haleluya. Wema wa nje ni bandia, ni utakatifu bandia.
Wema wa nje ni photocopy, ni unaoharibika. Haleluya. Jinsi ambavyo mwili unaharibiwa na wadudu, ndivyo jinsi wema wa nje unavyoharibika. Jinsi ambavyo roho haiwezi kuharibiwa, ndivyo jinsi wema wa ndani hauwezi ukaharibiwa. Wema wa ndani unatoka mbinguni. Maana imeandikwa kwamba ufalme wa mbinguni hauchunguziki, maana unakaa ndani yenu. Rese pai gadrimila. Darabasika. Ration caution maitagorian sika. Haleluya. Wema wa ndani unatoka katika ufalme wa mbinguni. Lakini wema wa nje anaweza utenda mtu yoyote. Waislamu wanatenda wema, wana Mungu ama shetani tu mapepo. Kwa hiyo wacha kukimbilia wema wakati ambao hauzai matunda katika roho. Lazima uwe unazaa matunda matakatifu. Matunda matakatifu ni matendo matakatifu. Huwezi ukazaa matunda kama sio msimu wa matunda. Ndio maana aliuendea wakati ambao sio msimu wa matunda, akapata hakuna matunda. Yaani wakati ambao mwana wa Adamu yupo duniani, hata uhitaji kufunga ili ujawe na roho, unahitaji kumwamini tu huyo. Haleluya. Hauhitaji kufunga kujawa na Roho Mtakatifu, unahitaji kumwamini tu huyo. Wakati mwana wa Adamu anakuwa duniani, wingu la mbinguni linaifunika dunia nzima. Ndio ukisema Baba tayari amekuona. Muamini yeye ndo yeye utafika kwa Baba, lakini unaruka Baba, huwezi sikiwa, utabaki tu hapo unafunga, unasikia njaa, njaa inakuuma, unatoka ni mifupa. Njia ya mbinguni ni nyembamba, uso imekunjamaa. Na kwa hiyo nimefunga, ndipo nikaona maono, niko juu ya mti, nikashuka juu ya mti, nikaanguka chini, nikatembea, nikasikia sauti, mutini, mutini. Hiyo maono ya kijinga na nini ni kwa sababu unapitia njia mbaya kumfikia Mungu. Pitia mimi, maana mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Mimi ndimi Baba katika umbile tofauti. Usiponiamini mimi katika umbile la mwili, utaniamini katika roho. Unajua Mungu ni umbile gani? Utamwamini katika roho. Kama hujaniamini mimi niliye katika mwili, utaniamini nikiwa katika umbile langu la roho. Yohana anasema macho yanawaka miale mekundu, nywele ni dhahabu, miguu ni kama sufu safi, na anawaka utukufu mpaka akaanguka kifudifudi. Utaamini hivyo? Kama umeshindwa kuniamini, nina pua kama wewe, nina sikio kama wewe, huniamini. Lakini heri waniaminie. Maana kulikuwa na mfalme alikuja kwa watu wake. Baadhi ya watu wake walimkana, wengine walimkubali. Na kila amwaminie yeye huyo mfalme aliondoka naye, akampeleka kwenye ufalme mzuri, ufalme wa ajabu, kusiko na mayatima na wajane, kusiko na dhambi na uovu, kusiko na mateso na kila namna ya kadhia za dunia hii. Huko kuna raha ya milele, kuna furaha moyoni, hakuna stress, hakuna magonjwa, hakuna nini. Kinachohitajika huko, unaishi tu maisha matakatifu. Na tena utakatifu sio kwamba ni kwa akili, ni maisha normal, yani ni automatic. Haleluya. Haleluya kalaladi. Akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Yaani ina maana wewe ambaye unazidi kucheza ndani ya wokovu, unazidi kuona wokovu ni kama kucheza mnodo, wewe Mungu atakulaani. Kulaani ina maana mlango wa neema utafungwa. Yaani kuna attempts naitwaje? Kuna majaribio, kuna milango wanga inafunguliwa kwako kadhaa. Haleluya. Na hiyo milango sio mingi, watu wanadhani ni milango 10. Ni milango mitatu. Ya kwanza, Mungu anakupima, ninamjia kwenye umbile la mwanadamu kama mwana wa Mungu, ataniamini? Akikosa kuniamini, la pili, anakuja kwa maneno ambayo ni mahubiri, ambayo ni Roho Mtakatifu, ataniamini? Hapana. Ya tatu, anakuja kama muumba wa mbingu na nchi atendaye miujiza. Ndio maana mwana wa Mungu yoyote lazima atende miujiza na ishara kubwa za kutisha. Ndio maana mimi nikisema ni mwana wa Mungu najua anaweza tenda lolote.
Yule si alitenda yoyote aliyotaka, hata kufufua. Yes, maneno yangu ndiyo miujiza yangu. Nikisema kitu hiki kiwe hivi na hivi na kinakuwa. Maana katika kuumbwa kwa ulimwengu yalisemekaje? Liwepo jua likakuwepo, na likuwepo, na likuwa uumbaji na stadi wa kazi. Asemaye kuwepo na jua na likakuwepo ni mimi. Haleluya, glory. Kama unaona na kufuru, toka tu, kwa sababu sina nafasi ya kujibishana, kusumbuana na watu. Na nafasi ya kusema maneno yangu bila kumjali mtu. Atakayetaka kujua amekuwa rafiki yangu sana, amekuwa kipenzi cha moyo wangu sana sana, amekuwa uzao wangu na ni mwanangu mpendwa. Atakayetaka kujifunza, asiyetaka ondoka, nenda kajifunze kwingine. Ufalme wa mbinguni umefika. Ukiona uko na njia mpya, tumia hiyo, utupwe jehanamu. Niliwaambia isiwe kwamba tunapishana sijui nini sijui unyakuo. Unyakuo umefika. Kama nahubiri ukweli na wale nao waandaa, ninyi hubirini ukweli wenu na wale mnaowaandaa. Aibu itapata kundi moja hapa tungalipo duniani. Si uko hai, mimi niko hai. Kwani unasikia mimi nabii atakayekuja 2032? Hapana, niko hai, nimeanza kuhubiri. Aibu itampata mmoja, utukufu utavikwa mmoja. Chagua kati ya mauti na uzima wa milele. Choose between death, hell and heaven. You choose. Ndio maana siku zote hata nikienda wapi, hata kuojiwa nini, nitawaambia ninahubiri bila kubadilisha injili yangu hata siku moja. Na kila asiyetaka kuniamini achana na mimi kabisa. Enda uokoke venye uliokoka. Na atakayetaka kuniamini aachwe kusumbuliwa, aniamini, akae pamoja na mimi, kwa sababu nimeheshimu upotovu wao, sijauingilia. Hayo makanisa wanaohubiri mafanikio, wanaohubiri utakatifu wa uongo na kuwanyanyasa wengine, wanajiita baba wa kiroho na wachungaji, wanahubiri injili ambazo haziwapei watu utakatifu na uwema. Sijawaingilia, sijaingilia Uislamu. Wangu wakiingiliwa, mtakuwa mmezaa njaa duniani, mtaikimbia dunia. Hola glory masi. Mtajua I'm preaching the truth and I'm saying the truth. I can do anything to prevent people who follow my teachings. Naweza fanya jambo lolote kumlinda mwanangu yoyote, sehemu yoyote ya dunia. I will travel. Hata nikifungiwa ndege, I told you I can disappear and appear. Hiyo ni mchezo. Aliyepotea potee. Tumepewa uhuru wa kuchagua kuabudu. Na hata hizi maserikali za mashetani hizi, za serikali za kuzimu hizi, za duniani hizi, mnyama huyu, mnyama sanamu, sura ya mnyama wa kuzimu wa ufunuo yule, hizi zinapaswa kuheshimu, kwa sababu katiba yao inasema mtu yoyote aruhusiwe kuabudu. Kwa hiyo wao devil worshiper wameruhusiwa, Buddhas wameruhusiwa, Waislamu wameruhusiwa na Allah, wao hawasumbuliwi. Wakristo wajinga wao, Waislamu siku gani ushaiona Waislamu wanaanza kufundishwa Qurani, kwamba kuna mashule za Waislamu zinazofundisha Qurani? Lakini ninyi mnapewa theology mnakimbia, halafu mko na Elia wenu anaitwaje huku ku prophet Edward Awor, anajiita Elijah. Mko na iwa Elijah. Elijah kuliko kusimama mbele ya kanisa na kusema aijulikane Mungu wangu yupo. Hakuna mtu atasoma theology. Aliogopa kwa sababu nini? Si Elia, ni mkora. Aliogopa kwa sababu alitoka kwa ukweli, ako devil worshipper. Kwa hiyo akikataa serikali itamshika imtese. Yeye yupo pamoja na serikali, ndio maana kuna government escort. Mimi mitume wangu 12 wamenitosha, na hakuna atakayenigusa nchi yoyote, taifa lolote, mpaka nitakapokufa. Mna tu uhuru wa kunichukia, lakini hamna uhuru wa kunigusa. Hiyo tu. Na mwanangu yoyote asiitiwe gereza.
Mna uhuru wa kuwachukia wanangu kama mnavyonichukia. Najua ukiona umeokoka chini yangu utachukiwa, hautaeleweka. Na tena nawaambieni, don't preach, I preach myself. Mungejua kiroho jinsi dunia inavyoenenda kutumbukia kwa shimo, mungekuwa mnatubu na kulia machozi kila wakati. Ukisikia nikisema don't preach, I know what I'm saying. I know what I'm saying. Nikisema I preach because I know I'm untouchable. I can do a very great evil. Naweza tenda maovu makubwa, maangamizi makubwa, na pia naweza tenda wokovu wa kutisha. Haleluya. Ndio maana ikimbie ghadhabu yangu. Upande wangu wa wokovu ni mzuri kuliko upande wangu wa hasira. Lazima niitese dunia kabla niondoke. Lazima niitese dunia. Hiyo ni lazima. Wale waliokoka peke yao ndo watakuwa na amani. Ndio maana mnaona imani yangu inakaa juu ya fahamu, maana kweli nitafanya vitu vilivyo juu ya fahamu za wanadamu. Itafika mahali lazima niipige dunia kwa mapigo 7 kabla niondoke. Nikishamaliza kuhubiri nitawaambia basi naelekea Marekani. Huko ndiko nitakakofia. Naelekea Marekani kupitia mto Nile kwenye chombo cha manyasi kama Isaya alivyotabiri, Isaya 18. Nikiwaambia naelekea huko, jueni muda, time is over, neema inafungwa. Huko ndiko nitakapokuwa nikiruhusu mapigo, dunia itateseka, watu mili palipo na mzoga ndipo tai watakusanyika. Nilikuambia Eli Mose Kalandi ya Selilai Selilita. Ina maana nilikuambia ya kwamba kila kifungu cha Biblia ni hai na lazima kitimie kwenye maisha ya mtakatifu. Kila kifungu kinachozungumza siku za mwisho, it is a must that it must happen. You can't pray against a prophecy. Mnasikia manabii wa uongo akisema nimeona nchi ikitumbukia ikianguka. Sasa tunaweza tukaomba kuhusu hiyo nchi isianguke. This is a lie. Prophecy, it must be fulfilled. Ni kama nilimwambia baadhi ya rafiki yangu mwingine, nikamwambia mimi nitakufa ningali, hata nitakutangulia kufa, nitauawa. Akasema we can pray against the prophecy. Against the prophecy? Hey, who told you that the word from the mouth of the Lord of hosts can be prayed against? Uh-uh. Watu wanashangaa kwa nini siogopi kufa, kwa sababu nikifa naenda mbinguni. Nani amekuambia mimi naogopa kufa? Even now, bring it. Bring it. Kwa sababu najua sina wala makunyanzi mbele ya Mungu aliye hai. Nikifa naingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo siogopi. Siogopi anyone, anything, any person. So long as I stand on the way as a soldier. Mi siogopi kukufa. Mi siogopi kukufa, hata sitishiki kidogo. Maana kufa ndo faraja yangu. Kufa ndo njia ya uzima wa milele. Siogopi kukufa. Mimi sio mwenye dhambi. Mimi niko tu katika umbile la mwili ili niweze kukamilisha matakwa na sheria zangu na mishoni yangu. Lakini mimi siogopi kufa. I am not a coward. I am a soldier. Mtu anayeogopa kufa ni mwenye dhambi. Kuna moto wa milele kwa wenye dhambi wote. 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 Wale wanaoupenda ulimwengu wao, kuna moto wa milele kwa wenye dhambi wote.
Wale wanaopenda sifa, umaarufu, kuna moto wa milele kwa wenye dhambi wote. Wao wanaopenda pesa na utajiri, kuna moto wa milele kwa wenye dhambi wote. Wao wanaowapenda kujisifu, wale shepu namba 8, kuna moto wa milele. Moto hauchagui Afrika, Mwafrika, mzungu, Mchina, Mwarabu, pale matendo ni yale yale. No color that is above any color. Mlidanganywa kwamba Waafrika shetani, wazungu. Sasa mtu akiona mzungu anadhania ameona Holy Spirit, anadhania ameona Roho Mtakatifu. Ehe, anaona kizinzi na kijinga. Oh, we can thank God about nothing. We can thank God about things moving around. Apostle responsibility, and we can see people. I don't care about the stupidity. So long as you are a human being, it is either holy or wicked. Full stop. There is no color right there. There is no superior color. And even if we rank the greatest angels in the kingdom of heaven are black. Holy glory mercy. Are black. Ni Waafrika. Wale akina Yehova wanazungumza na Musa, anatoa wana wa Israeli kutoka huko Misri, anawasukuma mpaka nchi ya ahadi. Malaika Yehova ni mweusi, Mikaeli ni mweusi. Ukiambia mtu ni ushaimuona Mikaeli? Mikaeli na usikia uwepo, nasikia uwepo. No. Don't fear any color. Uokovu ni nafsi yako. Iokoe nafsi yako, okoa roho yako basi. Hapa sio tumeokoa kidogo, umekimbia kwa jirani. Hey jirani, shalom shalom, abarikiwe Yeshua, tunasujudu katika hakuna vitu kama hizo. Hallelujah, hallelujah, glory, glory to the God of heaven. Umeokoka, shut up. Zidi kutubu. Hujafika viwango hata vya kwenda mbinguni. Hata kama unanena kwa lugha, hujafika viwango vya kwenda mbinguni. Hujafika. Mola glory masi. Okoa roho yako basi. Kuna mtu utamuona unasikia rohoni mwako Roho Mtakatifu tena paka akuambie mara tatu. Sawa? 3 times. Preach to him. Preach to him. Don't preach. Preach to him mara ya tatu. 3 times. And say, my Lord. Sema tu, my Lord. Bwana wangu Yeshua. Thibitisha. Utasikia akikwambia haleluya, haleluya, haleluya. Ama utasikia roho akikujaza na unasema haleluya, haleluya. Jua kwamba preach. Ama utasikia ile spirit haleluya, haleluya, haleluya. Ama amen, amen, amen. Preach. Lakini mawazo yako yatakuja preach to him. Ukisema Lord, talk to me. My Father, I'm listening. Baba nakusikiliza. Thibitisha. Nataka kila mtu aongee na Mungu. Bila kuongea uendi mbinguni. Usidhani ni karama. Ni karama iko tuna mtume sijui na manini manini hizo zenu. Kama usikii sauti ya Mungu, unaenda wapi? Kwa Mungu unaenda? No, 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 no. In heaven we don't do that. Hivyo hivyo ni nyinyi duniani, sisi mbinguni hatufanyi hivyo. Mbinguni hatufanyi hivyo. Mbinguni hakuna, nilikwambia huna ukoo mbinguni. Hallelujah glory. Hauna ukoo mbinguni wewe unayenitazama. Mbinguni hauna ukoo, hakuna baba yako huko, hakuna mama yako, hakuna mjomba wako, hakuna nini. Ukoo wako mbinguni utatokana na maisha yako matakatifu. Kama uishi matakatifu hakuna. Mungu alikuumba, hukuzaliwa na yeye. Alikuumba, alikufinyanga. Ni kama wewe unaumba mdoli toka kwenye udongo, unaumba mdoli mdogo, unamuumba na unampulizia na anakuwa mzima, anaanza kuongea. Lakini si eti alikuzaa. No, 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 no. You don't have any relationship. You are not a relative to heaven. Ukoo yako inatokea mbinguni tu wakati unasema mimi naokoka, na tubu, namfuata Mungu aliye hai, mimi na Mungu basi. Mwenyewe akitaka, mwenyewe akitaka, Mola glory. Kaila sisa. Mwenyewe aniokoe. Kwa hiyo mimi namfuata kabisa kabisa, lakini hauna ukoo huko.
Fanya Mungu, neema ya Mungu nini? Neema ya Mungu ni nguvu za Mungu ziambatanazo na mwanadamu. Hiyo ndio tafsiri ya neema. Neema ya Mungu ni nguvu za Mungu zitokanazo na Injili zinazoambatana na kumfata na kumzingira mwanadamu. Nguvu zitokanazo na Injili ni nguvu gani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu ndani yako, neema ya Mungu haijakufikia. Unaona tafsiri ya Biblia kwamba neema imenitosha, neema imenitosha, neema yake Bwana, neema, neema imenitosha, neema imenitosha, neema imenitosha, neema yake Bwana, neema, neema imenitosha. Yeshua amenitosha, Yeshua amenitosha, neema yake Bwana, neema, neema imenitosha. Kila mtu tu mwenye dhambi, neema yake Bwana, neema yake Bwana. Sasa ukiimba ukiwa ni mwenye dhambi, mbinguni wanasikia tu na, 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 na. Yaani sauti haitoki kwa sababu ni kububu mbinguni. Kama hujajawa na roho kunena kwa lugha mbinguni ni bubu. Kwa hiyo wanasikia tu na ndio wewe uko na imani. Mbinguni hauna ukoo, usidanganyike hapa. Ukoo yako inatokeza. Unaona Roho Mtakatifu akishuka kutoka mbinguni wakati unaomba kwa chumba chako, akajaa, ukaanza kunena kwa lugha. Huo ndio ukoo sasa, umeunganika huko. Ukiwa na Roho Mtakatifu umeunganika. Roho atokae kwangu, sio wewe wa Yesu huko. Huyo ambaye unatenda dhambi ametoka mbinguni. Ina maana ana tabia mbaya sana. Tabia ya mbinguni ni utakatifu. Tabia ya mbinguni ni utakatifu. Tabia ya mbinguni ni upendo. Tabia ya mbinguni ni utakatifu tu. Tabia ya mbinguni ni upendo. Tabia ya mbinguni ni upendo. Tabia ya mbinguni ni upendo, ni upendo, upendo tu. Haleluya. Ama uone akili ikianza kufunguka, jua kwamba bas nimeanza ukoo yangu inaanza kujiumba. Nikitia bidii ukoo iko. Lakini usidhani kwa hiyo nimeumbwa kwa mfano wako Mungu. Mungu sio udongo, wewe ni udongo. Mfano mgani uko hapo? Mfano inakuja tu wakati Roho Mtakatifu anakujaa. Huyo Roho ametoka kwa Mungu, anafanana Mungu, ameumbwa na Mungu. Yaani huyo Roho ndio Mungu sasa, ndio unakuwa umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wakati unajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ndio sasa utasema nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama hujajawa, hujaumbwa. Mungu alikuumba, ulitoka ndani ya tumbo la mama yako, ulitoka ndani ya Mungu. Roho grasai laisa glory. Mungu ni Mungu wa ajabu. Mungu sio kama nini. Wewe unasema nimeumbwa na Mungu. Ulitoka ndani ya tumbo la Mungu ama la mama yako? Si una wazazi? Hey. Utakuwa tu mtoto wa Mungu kama Roho wa Mungu ataishi ndani yako. Kama utaishi mapenzi ya Mungu, utakuwa mtoto wa Mungu. Lakini usijidanganye. Rehema ni nini? Jambo pia ambalo linatumika vibaya ni rehema. Mungu sio mwenye msamaha. Tusema anapinga Biblia, anapinga Biblia, sisi tumekomaa katika roho, anapinga Biblia. Lakini watu wa kupingana, yani kiroho mnakaa tu midomo hivi. Tunapinga Biblia, unapinga Biblia, unapinga Biblia. Sasa rehema, Mungu asamehi watu, hiyo ni kweli. Kanisani mchungaji wako ndiye amekusamehe. But the Lord of heaven sio mwepesi wa kusamehe. Maandiko amesema Mungu wa mbinguni si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema.
Haikusema ni mwingi wa msamaha, ilisema ni mwingi wa rehema. Rehema ni nini? Mnaenda kanisani una ni yeye yule, sasa ngoma imeshika. Unajua pia wachawi Afrika, unajua wachawi wale wa mizimu wa kitambo pia walikuwa wanapiga mangoma. Kwa hiyo usione mtu amepigwa ngoma ameshuka ati ni Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua huyu mtu hana Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu za Mungu anashuka. Santa, santa, santa sana, unasema na kuamuru nyamaza, utaona akianguka chini po. Kama una mamlaka, sio kama ukiwa na mizaa kama watu wa Yesu. Akaya ni kama Wakristo wa kawaida, hapana. Kwa hiyo rehema, Mungu asamei watu ambao wamejaa mikanisani. Nimesamehewa wewe Mungu ashaikwambia amekusamehe. Sasa jiulize, msamaha wa Mungu unakuja hivi. Kama umejua unanena kwa lugha za malaika, umesamehewa. Kama umejua ninapohubiri mahubiri yangu ya ndani kabisa bado unanielewa, umesamehewa. Kama unajua kwamba unaposoma Biblia unaielewa mwenyewe peke yako, ukisoma maandiko unaelewa, umesamehewa. Kama hivyo havipo, hujasamehewa, Jehanamu inakusubiri. Wangapi kwa kanisa wananena kwa lugha? How many are speaking in new tongues? How many? Utapata ni wawili. Kwa hiyo kanisa ya watu 200, wawili ndo ambao Mungu amesamehe. Watu 198, 198. Watu 198 Jehanamu. Sio kwamba ukienda kwenye kanisa umeenda mbele za Mungu. Mbele za Mungu tunaingia katika roho. Mbele za Mungu tunaingia ndani ya mioyo yetu, ndo inahudhuria mbinguni. Huu ukienda kanisa, huu mwili wako si huwa unakaa kwa kiti. Ushaona huu mwili umeenda mbinguni, umepiga magoti, oh, sabe. Kilicho ndani yako ndo kinahudhuria uzima ule. Ndio maana msidhani kwamba ati umetu, alafu style ilikuja kugonga mguu. Sabe Bwana mtakatifu. Eish. Sasa ndiye anaona ametubu, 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 ametubu. Kutubu ni ndani. Mungu wewe nitakupataje? Mungu nitakupataje? Uko wapi Baba? Yaani ndani hiyo kiu, ukitaka kujua umeanza kuokolewa, pia kuna kiu fulani inakuingia ya Mungu ambayo mtu ambaye hajaokoka hawezi akakuelewa. Yaani una kiu ya Mungu kubwa, wokovu, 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 wokovu. Lakini ukiona hauna kiu, hauna kiu, unajidanganya bure na ulimwengu huu, unajidanganya bure na ulimwengu huu. Ya ulimwengu ni ya uongo, ya ulimwengu ni ubatili, unajidanganya bure na ya ulimwengu. Ya ulimwengu ni ya uongo, ni ya kitambo kidogo, unajidanganya bure na mambo ya ulimwengu. Ya ulimwengu yana mwisho, mwisho ni jehanamu, unajidanganya bure na mambo ya ulimwengu. Ya ulimwengu yana mwisho, mwisho ni jehanamu, unajidanganya bure na mambo ya ulimwengu. Anasa za ulimwengu zina mwisho wa jehanamu, unajidanganya bure na anasa za ulimwengu. Magari na majumba mwisho ni jehanamu, unajidanganya bure na mambo ya ulimwengu. Umasikini wa duniani au kiwete wa ulimwengu, mwisho ni jehanamu, unajidanganya bure. Watu wanadhani Huwa watu wanadhani matajiri ndio wataenda jehanamu, maskini wataenda wengi mno, wengi mno. Mungu haangalii mali ama nini, Mungu anaangalia moyo. Nani aliyemzika yule mwana wa Adamu? Sasa alikuwa Yusufu Arimathea. Yusufu na sijui nani Arimathea alikuwa tajiri sana, ndiye alijenga kaburi akamweka. Nikodemo na Yusufu wa Arimathea ndio walimweka ndani ya kaburi, walikuwa matajiri. Kwani hawakuokoka kwa sababu walikuwa na mali? Hawakuokoka. Zakayo alichukua nusu akawapa watu. Nusu alifanyia nini? Nusu ilibaki mali yake. Mungu haangalii mali, Mungu haangalii gari. Kuna watu wenye wanakimbilia kwenye magari ya pesa nyingi sana, lakini wataenda mbinguni. Wewe ambaye uko hapo kwenye mlango, kwanza maskini ni mwenye tamaa, uko hapo kwenye mlango haufanyi kazi, unalala njaa kwamba nafunga, ipo siku yangu, ipo siku yako. Nani amekuambia Mungu anabariki mtu unavyodhani? Kwanza ukiokoka kwa sababu unataka kuwa tajiri, utachuja, utaumia na utaanguka. Mungu hakupendi tena. Maana unapenda utajiri wake, humpendi yeye. Unapenda tu baraka, lakini haupendi uchungu kabla ya baraka. Sio kwamba kila atakayeokoka atabarikiwa. Sio kwamba kila maskini atatupwa jehanamu. Sio kwamba kila tajiri ataingia mbinguni. Lakini toeni dhana ya kwamba matajiri ni kama ngamia kupita ndani ya tundu la sindano. Masikini kwenda mbinguni pia ni kama ngamia kupita ndani ya tundu la sindano. Maskini na tajiri hamna tofauti, wote ni binadamu. Hakuna mwenye ako na ukoo mbinguni. Mpaka utafute ukoo wa Mungu uje kwako. Tafuta ukoo wa Mungu. Tafuta ukoo wa Bwana. Haleluya. Hela itai risiri ya saka. Mandi ya saila isiri saya. Kwa hiyo watu watasema tunakuamini, tunakufuata, bado hatujanena. Zidi kung'ang'ana unene kwa lugha. Lakini usiwe na tamaa. Unaomba, unaomba, unasoma Biblia. Unaomba. Sasa ukiomba tu kidogo, hata pengine umehuzunika tu kwa sababu ya dhambi. Baba nakuinua. Wewe ni Mungu, na unaona sasa roho anashuka. Asante, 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 asante. Unasema asante, ashuki. Dhambi, dhambi, dhambi. Dhambi inaua. Hata waliookoka dhambi inaua. Pengine wawe makini na wafate maagizo. Dhambi itawaachana. Dhambi ni roho, dhambi inasikia, dhambi inaongea, dhambi inawaza, dhambi inaangalia, dhambi inanusa, itanusa uliko. Wengine mtajifanya kama Shakahola, Mackenzie. Mnakimbia dhambi. Unajua walikimbia wakienda kwenye jangwa, hatu wanakimbia dhambi, ulimwengu umechafuka. Kwa hiyo si dhambi iliwapata tu huko. Dhambi tunapigana mpaka kuishinda. Maandiko yamesema hamjashindana na dhambi mpaka mkamwaga damu. Paulo mwenyewe anashindana na dhambi mpaka anapigwa na raruliwa mavazi. Anaamuka, anafika pale mbele, anajipanguza vumbi, anaendelea kuhubiri. Bwana mwenyewe anadungwa na mikuki, anapigwa na mijeledi. Hawa akina Petro ambao mnawasoma. Petro alisulubiwa kichwa chini, miguu juu. Yakobo alichinjwa kichwa. Yohana Mbatizaji alikatwa. Bartimayo anachunwa ngozi ikitoka, anaanikwa kwa jua simkani. Ninyi mnachukulia tu wokovu ni kula bata. Kula bata sana itakutokea puani. Sema ni kwamba wokovu ni kama tu mizaa tu, wokovu ni kama tu aina ya maisha ambayo unajizidishia tu shughuli ya kufanya Jumapili. Tupeane muda, tupeane muda. Kama sote ni matapeli, tupeane muda. Give time, everything shall come to an open. Everything shall come to an open. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mema yawajilie na utukufu wangu ukae juu ya mioyo yenu, mkapate kufurahi pamoja nami katika ufalme wangu unaokuja. Nanyi mpate kubarikiwa na mpate kufunguliwa, maana mema yangu yapo juu yako. Tazama, utakuwa mzima.
Tazama utakuwa mzima. Tazama unapona magonjwa yako. Tazama kila kipofu na kiwete na kiziwi unatazama. Tazama kila mzigo ulio ndani ya maisha yako unatokea, unatoweka, unaondoka, na mema yangu yatajaa juu yako. Tubu ukaokoke, nawe utakuwa kipenzi cha Mungu. Mungu atakupenda nawe utaitwa wana wa Mungu. Kila amwaminie mwana wa Mungu alifanyika kuwa mwana wa Mungu. Kila amwaminie Kristo alifanyika kuwa mwana wa Mungu. Mkiniamini mimi mtafanyika wana wa Mungu, maana nguvu zangu zitakuja na kukaa ndani yenu, nanyi mtanena kwa lugha za malaika, nanyi mtafurikwa na nguvu zangu juu yenu, nanyi mtapata kibali na mema yangu yatawafuata. Amen, amen, amen. Hallelujah, glory.